Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Kila sehemu ambayo unapita utakuwa unakutana jina la Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. By the way, leo ni siku yake ya kuzaliwa Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa jambo moja la kushangaza limetokea wakati kukiwepo na tetesi ya kwamba kikosi cha Young Africans kinamhitaji Elie Mpanzu. Ile hali msemaji wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akikanusha taarifa hiyo ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamchukua Elie Mpanzu. Kuna jambo la kushangaza limetokea katika ukurasa wa Instagram wa Ali Shaban Kamwe, amemposti Elie Mpanzu na kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa. Ile hali mchezaji huyu ni mchezaji wa Simba, amechukua picha ya Elie Mpanzu akiwa amevalia jezi ya AS Vita ambayo ni ya kijani na manjano na kumposti. Wakati huo huo Ahmed Ally na yeye alichukua picha ya Simba Sports Club aliyomposti Elie Mpanzu kumtakia kheri ya kuzaliwa, ambao waliandika maneno ya Kifaransa. Ahmed Ally akaandika, ilibaki kidogo tu nigonge daladala leo, kwa maana alistuka. Lakini ni tetesi ambazo zinaendelea. Lakini wakati huo huo ambaye ni meneja wa kitengo cha habari cha digital cha Young Africans, na huyu si mwingine ni Privaldinho. Yeye ameandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram, I mean ukurasa wake wa Instagram akisema, yeyote mwenye idea kumtambulisha Elie andike hapa. Nataka kwenye app tuweke utambulisho ambao utatikisa Afrika nzima. Nipe idea wakuu. Anasema msimu ujao pale Yanga wataweka over 3.5, mwambieni Elie. Sasa haya ilikuwa ni maneno yake, na nimeona jinsi ambavyo watu walivyoposti, I mean walivyocomment kusema la kweli. Mapema leo Ahmed Ally yeye pia alionyesha kwa kiasi gani afurahishwi na kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwang'onga. Ameandika asubuhi kabisa akisema, tumeamka ili tuchanganyikiwe, maana unasikia Simba haina hela ya kusajili, ndio maana inakosa wachezaji, alafu baada ya muda unasikia tena Simba imekamilisha mazungumzo ya mchezaji fulani. Sasa sijui huyo mchezaji tutamlipa figo. Pole ndugu zangu wana Simba kwa kuchanganywa. Taarifa sahihi za uhakika utazipata kupitia majukwaa rasmi ya klabu yetu, zinaanzia kwenye app na kusambaa kwenye majukwaa yetu mengine. Sasa swali linalosubiriwa, je, Elie Mpanzu atatua ndani ya kikosi cha Young Africans? Let's wait and see and bye bye.